Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 mpaka 2050. Unajua kuna watu hawajui maana ya neno dira. Dira ni mwongozo wa jambo unalotaka kulifanya, au kama ni chombo, ni chombo cha kukuongoza. Kama ni baharini kinakuonyesha njia, kama ni angani kinakuonyesha njia. Kwa hiyo dira ndiyo kiongozi wetu wa maendeleo kutoka leo hii 2025 mpaka 2050. Je, kitu kama hichi ni mara ya kwanza kukifanya katika taifa letu? Hapana, tushafanya sana. Kuna wengine wanaweza kusema hatujafanya, hatujawahi kuwa na kitu kama hichi. Kazi ya bunge ni nini? Kulishauri serikali au pia na kupanga mipango ya maendeleo ya taifa. Kwangu mimi ukiniambia kilichofanyika ni kitu gani, kwa akili yangu ya haraka haraka, mimi nitakwambia ni uchezeaji wa fedha, na naweza nikakuthibitishia. Tukio hili lina tofauti gani na lile tukio la katiba ya Warioba? Liliishia wapi? Nisikilize, maendeleo ndio vita kamili katika uso wa dunia hii, kama ulikuwa hujui. Yaani chote unachokiona, vita zote unazoziona, kwa mfano vita ya Iran na Israel. Israel hataki Iran awe na maendeleo alionayo. Vita ya Ukraine na Urusi, Marekani hataki kuona Urusi ina maendeleo walionayo. Kwa hiyo unavyotaja neno maendeleo, ndio vita halisi katika uso wa dunia. Huwezi kuwa una mipango yako ya maendeleo ya kweli ukaita watu majirani zako, marafiki zako, ukawatangazia mipango yako. Hicho kitu katika uso wa dunia hakipo. Sisi zote tunajua mipango yako huwa inakwenda kimya kimya. Kwa hiyo ishu ya maendeleo kwa akili yangu mimi nilikuwa nadhani tungeifanya katika bunge letu, kwa sababu bunge ndiyo nyumba ya Watanzania, kwa sababu bungeni ndipo tunapokutana Watanzania wote, tunazungumza mambo yetu na tunapeana mikakati ya utekelezaji wa mambo yetu. Lakini hili tukio, kuna machawa wa Ulaya, kuna kila aina ya utitiri wa maadui zetu wa maendeleo wamejaa katika hili tukio, alafu nanaambia eti ni tukio la kutengeneza dira ya maendeleo ya taifa. Kwangu mimi napiga mkasi, hakuna kitu kama hicho. Na mimi huwa ni mtu wa kuongea kwa mifano hai na wala si, mimi siropokaji. Kwa hiyo mtu ambaye hanielewi anapata shida sana, kwa sababu mimi I don't speak from nothing. Mimi naongeaga kwa mifano ya wazi kwa mtu anayenifuatilia. Ikiwa umejaa hisia ndio huwezi kunielewa, lakini ukinisikiliza vizuri utanielewa. Rostam Aziz ni chawa mzuri sana wa walimwengu. Nikisema neno walimwengu, watu wenye bigger brain wananielewa. Wa Rostam Aziz kanifundisha vitu vingi sana kwa mimi kwake. Yaani kuna vitu vingi sana namsikilizaga Rostam na ninavifanyia kazi nafanikiwa. Lakini Rostam sio mtu real sana. Ameongea vizuri sana na maneno yake mimi nayapenda sana na hata hapa kayarudia. Kwa mfano ametukumbusha kwamba sisi wa Tanzania ni wepesi wa kupanga lakini utekelezaji ni zero.
Sisi Watanzania ni hodari sana wa kupanga, lakini inapofikia kwenye utekelezaji kubweteka na kusuasua.
Mimi ningemuuliza Rostam swali moja, kwa nini Watanzania tunashindwa kutekeleza? Huwa tunakwamishwa. Hakuna mtu mjinga katika uso wa dunia ambaye hapendi maendeleo. Hata mwokota makopo ambao ni watu naishi nao sana, anachukua roba lake la kuokota makopo, anajua apite kichochoro kipi, apate makopo yake akauze, apate hela ya ugali. Ile ni dira pia imemuongoza kwamba nipite mtaa huu, nikipita mtaa huu napata makopo yangu, napata kilo 4, napata ugali. Ile ni akili pia ile. Ile ni dira imemuongoza. Sasa mimi nataka nitoe ufafanuzi, ugumu utakuwa wapi katika utekelezaji wa dira hii. Kabla sijatoa ugumu, nataka turudi nyuma, kwa nini mambo yetu mengi yamefeli katika nchi yetu. Tuanze na dira ya Mwalimu Nyerere. Hakuna dira bora katika uso kwa Tanzania iliyowahi kutengenezwa zaidi ya dira ya Nyerere. Kwa mpumbavu ambaye ana akili ya watu tu wa 2000 haizi kunielewa, especially hawa watu ambao ni una roho ya ubinafsi. Lazima niwe niseme, mtu yeyote anayemchukia Nyerere ana roho ya ubinafsi. Mimi nimetoka katika jamii ambayo kihalisi ina roho ya ubinafsi kwa sababu ilikaa sana na wazungu. Kwa hiyo roho ya ubinafsi naijua. Roho ya ubinafsi ni kutaka uendelee wewe tu na mwenzako asiendelee. Hiyo ndio inaitwa roho ya ubinafsi. Kwa hiyo hiyo jamii imenilelea mimi. Kwa hiyo nikiwa nazungumza masuala ya maendeleo naelewa sana, na roho mbaya mimi nazielewa sana. Nyerere alikwamishwa na pawa ya wazungu, iko wazi. Nyerere lengo lake ilikuwa ni Tanzania ina chakula kingi sana, Na sisi tuko wachache. Kwa hiyo tukile kwa upendo, kwa utaratibu. Hakuna haja ya kubugia. Unakula haraka haraka, chakula kiko kingi. Kwa nini unakuwa na roho mbaya hivyo na hichi chakula kiko kingi? Hiyo ndio ilikuwa sera ya Nyerere, na alipambana sana kututengenezea mazingira kwamba sisi tuna chakula kingi, tusiwe na haraka nacho. Kumbuka viongozi wa Kiafrika ambao walikuwa na akili ya Nyerere wengi waliuawa sana. Kwa hiyo hata Nyerere katika mchakato wake wa kusimamia dira yake ya ujamaa na upendo, tule chakula kwa upendo na sio wachache wakimiliki chakula na kuwapimia wengine wanavyotaka wao, Alikoswa kuuawa sana. Katika maisha ya Nyerere amekoswa kuuawa sana, watu wazee wanajua. Na kilichokuwa kinamfanya Nyerere awe adui na majambazi ambao kihalisi ni magharibi, ni ile roho yake ya upendo kwamba chakula cha Watanzania ni cha Watanzania. Nyerere alisimamia sera yake mpaka alivyoondoka madarakani, akaingia Mwinyi. Mwinyi akapewa na jina kabisa Ruksa. Unajua maana neno ruksa wewe? Yaani kila ushenzi Mwinyi aliuruhusu, kwa sababu Mwinyi hakuwa na nguvu ya kuzuia presha ya magharibi, na ni utamaduni wa watu wa pwani. Angalia utawala wa Mwinyi, angalia utawala wa Nyerere, wa Kikwete, wote walikuwa ndio ni yes yes kwa wazungu, kwa sababu pwani hawana ile spirit of resistance. Pwani hawana ile spirit ya kusimamia cha kwako, kwa sababu yani mtu wa pwani mazingira yamemwathiri hivyo, kwa sababu watu wa pwani hawana roho ya wivu wa maendeleo, kwa sababu wao riziki yao wanaipata baharini na bahari ni kubwa. Asumani akienda baharini leo akipata samaki, mimi siwezi kumuonea wivu, mimi najua kesho bahari ipo, mimi nitaenda. Lakini sisi watu wa bara, ardhi ni ya kugombania. Ndio maana unalelewa kuanzia ukiwa mdogo kwamba katika swala la maendeleo ni lazima kupambana na kusimamia unachokiamini wewe mpaka ufe. Ndivyo watu wa bara tunavyolelewa. Angalia Mzee Magufuli, mpaka anakufa kaburini alisimamia sera yake. Ndivyo watu wa bara tunavyolelewa. You must stand your ground till you die. Hakunaga kitu kinaitwa compromise katika swala la maendeleo kwa watu wa bara. Ndivyo tulivyolelewa. Sasa ili uisimamie sera ya dira hii ambayo watu wameizindua, ni nani mwenye roho ya kusimamia hii dira na kuresist power ya wazungu? Magufuli ameondoka juzi tu, Mama Samia ameturudisha kwa wazungu. Iko wazi na kauli za Mama Samia ziko wazi kwamba we gotta go back, lazima turudi, hatuwezi wenyewe. Mimi huwa najiulizaga swali moja, hivi Mama Samia hakujifunza mzee wetu alikuwa anatuendesha vipi na yeye akapita mle mle? Sijawahi kupata jibu. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni nani wa kuresist pressure ya magharibi ili tusimamie cha kwetu. Nataka nikupe mfano mwingine hai. 2015 Wachina walitengeneza dira yao kwamba wanataka waichafue dunia nzima kwa bidhaa zilizoandikwa made in China. Ilikuwa ni dira ambayo CCP waliinuia. Hiyo dira imetimia, lakini kwa vita kubwa sana. Nani anayefuatilia vita ya kiuchumi ya Marekani na China? Mimi naifuatilia sana kwa sababu najua maendeleo ndio vita halisi. Ukishaendelea huyo adui yako unamtia mfukoni tu, kwamba China ameshaendelea, amemtia Marekani mfukoni. Vikwazo ambavyo China alikutana navyo ni kwa mfano kwenye masuala ya electronic chip production, kwa sababu electronic chip sasa hivi ndiyo moyo wa uchumi wa dunia. Nikisema electronic chip, labda kuna wengine na waacha. Ukiwa umevaa saa kuna electronic chip, kompyuta ina electronic chip, simu ina electronic chip, magari yana electronic chip, ndege ina electronic chip, missile ama kombora kuna electronic chip. Kwa hiyo unavyotaja electronic chip, ukiweza kucontrol hii biashara umecontrol dunia. Kwa hiyo wakati China wana ile sera yao ya made in China ambayo walitengeneza ni mpango wa miaka 10. Yaani huu mpango ulianza 2015 mpaka mwaka huu wa leo sasa ambao tupo. Vikwazo ambavyo China alikutana navyo ni mikwara kama yote kutoka Marekani. Mimi nakesha kwenye huu ugomvi. Kwa hiyo najua vikwazo ambavyo China alikutana navyo. Kwa hiyo what I want to say ni kwamba unavyosema kwamba unatangaza dira ya kufikia malengo fulani 2050, ujue umetangaza vita ya kweli, the real battle, the real war. Hivi vitu unavyovionaga watu wanauana ni matokeo ya kutekeleza dira zao. Unachoona kinachofanyika pale Ukraine ni ili kuislow down power ya Urusi, jinsi Urusi alivyo bounce back, kwa sababu sasa hivi Putin ni shujaa wa Urusi aliyeirudisha Urusi katika superpower level. Watu wanaofuatilia masuala ya geopolitics wanaelewa kwamba Urusi ilikuwa imekufa kabisa totally, lakini Who brought Russia back into superpower level? It's Putin. Lakini Putin amerudisha Russia katika hiyo level kirahisi rahisi? No. Ndio unaona jinsi damu inayomwagika pale Ukraine ni kuweka nembo kwamba Russia is back as one of the superpower upon the planet. Kwa hiyo point yangu ni hii vita tuliyoianzisha, ni nani mwenye ubavu wa kuisimamia? Tuna watu legelege kama baadhi ya marais wetu waliopita. Like mimi sitaki kukubaliana na hiyo pesa iliyochezewa hapo kubroadcast hiyo, yani kukusanya watu hapo na kuja kusema hicho kitu, kwa sababu ni kitu ambacho tungetakiwa tuongelee bungeni. Naangalia kwa mfano mipango ya China, wanakaa CCP, wanaelewana mambo yao wakiwa wamefunga mlango wao. Huwezi kukutana na chawa wa Kimarekani, na hii ndio hasira ya Marekani. Unajua Marekani anapenda kila mpango ambao mataifa duniani yanafanya awe anajua, ili ablock mpango wowote ambao utakuwa ni kinyume na yeye kukua, kuendelea kuitawala dunia. Hiyo ndio sifa namba moja ya Marekani. Sasa kwa huu mpango wetu tuliotangaza, Marekani lazima apige makofi kwa sababu ameshajua hii mijinga ina lengo gani. Yaani unataka uwe na maendeleo usiombe hata chumvi kwa Marekani, kakudanganya nayo. Utatawalikaje? Unawezaje kutawalika kama uombi? What is my point? Hapo mimi I don't think kama kuna kitu kimefanyika hapo. Kwa sababu hivyo vitu tunavifanya sana, lakini tunaishia wapi? Maendeleo ndio vita halisi. Kwa hiyo unavyotangaza vita, sidhani kama utaitangaza kama tulivyotangaza sisi. Don't tell me to buy that thing. Mimi nimempenda huyu chawa wa walimwengu Bwana Rostam Aziz. Napendaga sana kauli zake. Kakumbusha kwamba maendeleo ya Tanzania yanatakiwa yafanywe na Watanzania wenyewe. Unajua hapo ndipo napompendaga Rostam, kwamba lazima atoe siri za walimwengu, kwamba hakuna mtu kutoka nje atakuletea maendeleo. Na huo ndio ukweli. Wewe unafikiri kuna mwekezaji anakuja Tanzania kuja kukuletea maendeleo? Wachina wenyewe wamekuja kuchuma kupeleka nyumbani kwao. Maendeleo ya Tanzania yanawahitaji Watanzania wenyewe. Maendeleo ni roho ngumu. Maendeleo muuane. Yaani hakunaga maendeleo ya hivi hivi. Lazima muuane kabisa, mchinjane. Unaona kinachoendelea Urusi? Kuna kitu Rostam kakisema, issue ya kuchukua watu kupeleka kwenda kusoma. Hakuna watu wanaopeleka watu Marekani kwenda kusoma kama wa China na Wahindi, kwa sababu Marekani ndio veta kuu ya dunia. Nikisema veta kuu, wenye big brain wananielewa, sitaki kuelaborate. Marekani kama veta kuu, ni lazima kila mtu atapenda kwenda kusoma pale, kwa sababu teknolojia ya dunia iko pale. Sasa Wahindi wakienda kusoma pale, wananasa pale kwa kutongozwa na viela vya makampuni ya Marekani. Ila wa China kwa sababu ya umafia wa CCP. Unajua CCP ni mafia. Niliwaahidi nitakuja kuwatengenezea video ya CCP na Freemason. Nitawatengenezea, msiogope. Yaani unavyoiona Freemason walivyo mafia katika kutekeleza mambo yao, ndivyo walivyo CCP. Kwa hiyo Mchina akishachukuliwa kutoka China kwenda kusoma Marekani, akihitimu ni lazima arudi nyumbani by fire by force. Kwa hiyo idea ya Rostam Aziz ni nzuri, lakini huyo Mtanzania anapelekwa kusoma pale Marekani, anahitimu pale Marekani, Marekani wanaona kabisa hiki kipaji hatujawahi kuwa nacho, alafu anaambiwa bana, baki hapa tutakupa mshahara wa dola 100,000 kwa mwezi. Dola 100,000. Unajua maana dola 100,000 kwa mwezi? Anaweza akairesist hiyo hela? Kwa CCP hicho kitu, yani CCP unatekwa mchana kweupe, unarudi nyumbani, uwe umekufa au uwe hai. Je, sisi wa Afrika, yani hakuna chawa wepesi kutekwa pale Marekani kama wa Afrika kwenye masuala ya military, kwenye masuala ya huko tech industry. Kwa hiyo idea ya Rostam Aziz ni nzuri, lakini bado ina ugumu wake. Maendeleo ni blood war, ni vita ya kuuana kabisa. Hakunaga maendeleo kwa kuchekeana. Hakunaga maendeleo katika jina la democracy. Mmoja wa sumu mbaya kabisa ya maendeleo ni mtu anaitwa democracy. Kwa sababu democracy mna compromise, mnaelewana elewana tu. Kila kitu mpaka muelewane. China imefika pale hakuna democracy. Warusi wako pale hakuna democracy. Maendeleo mnaelewana, kinachofuata ni utekelezaji. Yaani maendeleo ni kama vile mnavyokuwa jeshini, ikitoka order ni utekelezaji. Kwa hiyo kwangu mimi hii dira ni ngumu sana kwenye kutekeleza. Tushakuwa na dira kibao. Mtu ataniuliza wazo lako ni lipi? Wazo langu ni lile lile. Maendeleo yatakuja tukiwa na katiba mpya ambayo kila rais akiingia ataisimamia. Kumbuka katiba ya Nyerere, Mwinyi alichokonoa, ndo akatuletea haki za binadamu, demokrasi. Yaani kila vurugu zote unazoziona zilianzia kwa Mwinyi.
Mimi naelewa. Kama uelewe kafanya research yako, usije hapa umejaa hisia zako. Fast forward, Mkapa akarekebisha rekebisha ikashindikana. Akaja Kikwete ndo kamalizia kabisa, akaturudisha kwa wazungu kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo tunahitaji katiba ambayo itakuwa ni katiba ya kimafia, kwamba kila rais anayeingia hamchekei mtu katika kuisimamia. Tunajua hatuna katiba mpya, kila rais akiingia anarekebisha rekebisha katiba anavyojua yeye kwa kusikiliza wazungu. Tunajua hilo. Ndio maana angalia uongozi wa Mama Samia, angalia uongozi wa Magufuli. Hichi ni chama kimoja lakini sera mbili tofauti. Shida ni nini? Hatuna katiba ya kimafia ambayo kila mtu akiingia anaisimamia. Kwa nini wa China wameendelea? China kuna lidude linaitwa CCP. Kila mtu akiingia anakuta msaafu unasemaje, anafuata. Na sio anaingia pale na hisia zake za labda za kutoka sijui Marekani, Ulaya. No. Kwa hiyo hakuna maendeleo ya compromise, hakuna maendeleo ya democracy. Hicho kitu hakipo. Maendeleo ni vita ya kuuana. Mnavyoelewana jambo ni lazima litimie hata kwa kuuana. Hapo mtapata maendeleo, kwa sababu kila mtu lazima aogope. Angalia kinachoendelea Urusi. Mtu anapewa wizara, akiblanda anatafunwa kwa staili ambao wanajua wenyewe. Kwa nini? Kwa nini? Angalia yule waziri aliyetafunwa. Maanake ofisi yake ameshaingizwa mwingine. Yule mwingine unadhani atakubali kufanya blanda ambayo mwenzake amefanya? Ndugu zangu, kuihudumia jamii ni lazima tununiane kama alivyosema Magufuli. Mimi Magufuli namuelewa sana kwa sababu ni mtu wa bara na mimi ni mtu wa bara. Kuna elimu tunapewaga bara ambayo yani ukishapevuka bara hutakiwi kuiwazia nafsi yako, unatakiwa uiwazie nafsi ya kizazi kijacho. Ndivyo tunavyolelewa bara. Lakini ukiwa na roho ya ubinafsi, roho ya kujiwazia wewe, roho ya kina haki za binadamu, roho ya kina democracy, ndugu, tutafanya mark time. Kumbuka democracy ndio wanapotea katika uso wa dunia. No reversing gear. Wewe unafikiri Irani ameshindaje? Irani hana democracy, China hana democracy, Urusi hana democracy. Ninavyosema hawana democracy manake democracy ya magharibi. Wao wana demokrasia yao manake riziki yao ni ya kwao. Kwa hiyo ili tupate maendeleo ya kweli tunahitaji msaafu ambao kila mtu akiingia atausimamia. Sio anaingia mtu wa bara, anaingia mtu wa bara hawapendi wazungu, anahubiri Utanzania. Anaingia mtu wa pwani anawataka wazungu, anasema hatuwezi wenyewe bila wazungu. Tutafika lini? Tunapiga mark time, hatua moja mbele, 10 nyuma, alafu unaniambia dira dira dira. Who said that? Tunahitaji msaafu ambao ni wa roho mbaya. Na moja, mimi nitakuwa nakumbusha ile sera yangu, ili huu msaafu kila mtu akiingia auone wa moto, ni lazima tuhakikishe rais hana mamlaka ya kutengua tengua katiba anavyotaka yeye. Kwa sababu Mwinyi alikuta loophole ya kugeuza geuza katiba akatuingiza kwenye ubepari. Tunahitaji msaafu wa moto ambao kila atakayeingia atausimamia, na msaafu huo rais asiwe na mamlaka ya kifalme ya kuamua mambo yake mwenyewe. Inabidi rais anapotaka kutekeleza jambo fulani anaita kabineti ya marais wa mikoa, wanakuja wanashauriana, jamani, nataka niiwekeze hii bandari. Unajua bandari ndio mlango wetu mkuu wa kuingiza bidhaa katika nchi yetu. Tunafanya fanyaje hapa? Sio rais anakaa na machawa wake wa wizara aliyoiteua, wanaamua kuidalalia nchi wanavyojua wao, labda wanapeana kamisheni, hatujui. Lakini ingekuwa kwamba kuna kabineti ya marais wa mkoa ambao pia wao wana mandate katika mikoa yao. Kwa mfano, tengeneza picha, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakaa na marais wa mikoa, yani kuna rais wa mkoa wa Dar es Salaam, rais wa mkoa wa Kigoma, rais wa mkoa wa Kilimanjaro, rais wa mkoa wa Pwani, rais wa mkoa wa Morogoro, wanazungumza swala la Tanzania. Wewe unafikiri kuna mtu ataidalalia nchi yao? Kumbuka hao marais wako kwenye mwavuli wa vyama vyao tofauti tofauti. Labda rais wa Dar es Salaam ni wa Chadema, rais wa Kilimanjaro ni wa Chauma, rais wa Morogoro ni wa CCM. Tengeneza hiyo picha kichwani mwako, mnakaa mnazungumzia swala la taifa. Hapo huwezi kuidalalia nchi. Lakini kwa mfumo tulionao, nchi itakuwa inauzwa, wachache watakuwa wanakula, wengi tutakuwa tunaambiwa tupige makofi. Wanapewa akina Mwijaku pesa, kazi yao kusema mama is good, mama mitano tena. Maendeleo ni blood war. Kama tunataka maendeleo kweli, tujiandae kutoana sadaka ili tutengeneze bright future ya 2050 ya kizazi kijacho. Ni lazima watu watoane sadaka. Hata Nyerere aliwatoa watu sadaka. Ndio maana tuna umoja wa kitaifa unaouona. Kumbuka, hakuna dikteta mbaya kuwahi kutokea katika uso wa dunia hii kama Mungu aliyowatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka nchi ya Kanaani.
Wakamuuzi njiani, akawatafuna wote, akasubiria kizazi kingine pale ndo akakipeleka Kanaani. Kwa hiyo uongozi lazima uwe na spirit ya Mungu ya kuwatafuna wale ambao wanakwenda kinyume na wewe na kutengeneza kizazi kingine ambacho kitasimamia yale ambayo unayaamini. Tuelimike, tusiwe wasomi.